Katika hatua nyingine, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni amesema serikali itaendelea kuimarisha ulinzi katika mikoa ya mipakani ikiwemo Kigoma, Tabora, Kagera na mikoa mingine katika kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi.
Serikali imekuwa ikiongeza ulinzi pamoja na vitendea kazi ikiwemo magari na pikipiki kwa lengo la kudhibiti uhalifu unapojitokeza katika maeneo mbalimbali. Aidha, hivi karibuni mkoa wa Kigoma umepokea magari 11 na serikali itaendelea kuongeza na kuimarisha ulinzi katika mkoa wa Kigoma na mahali pengine popote nchini ambapo kutakuwa na tatizo kama hilo.
Naye naibu waziri wa maji na umwagiliaji Isaac Kamwela amesema mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao utanufaisha miji ya Tabora, Nzega na Sikonge unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha wa 2016-2017, ambapo mipango ya kumtafuta mkandarasi inaendelea kwa lengo la kupunguza uhaba wa maji katika maeneo hayo.
Maji wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika miji ya Tabora, Igunga, Nzega na Sikonge pamoja na vijiji 89 vilivyopo ndani ya kilomita 12 kwa kila upande kutoka bomba kuu, vikiwemo vijiji vya Isikizia, Upuge na Majengo. Kwa sasa taratibu za kupata wakandarasi wa ujenzi wa mradi huo zinaendelea, ambapo ujenzi wa mradi unategemewa kuanza mwaka wa fedha 2016-2017. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendelea kuboresha huduma ya maji, serikali itaendelea kutenga fedha pamoja na kutafuta vyanzo vingine vya maji ikiwemo ujenzi wa mabwawa na kuweka utaratibu kupitia halmashauri husika kuvuna maji ya mvua kwa maeneo yote ambayo hayatapitiwa na mradi pamoja nayo yenye shida kubwa ya maji.